Kwa nini Mungu auwe Betty Bayo? Kwani hakuniua mimi? I'm old. She was young.
Is it depression? Is it attention seeking attention? Ama ni ulevi? So guys, ukijaribu kusikiza hiyo video, Kanyari ame come out and ako pale kwa live on TikTok, anasema vile Mungu angemchukua, vile ni mwenye dhambi.
Mungu angeniua mimi ndio mwenye dhambi, mimi ndio watu wanasema mimi ni mbaya, angeniua mimi angeua huyo mwenye ameokoka, lakini akakufa, mimi nikabaki.
Angewacha Betty. Betty was young. But guys, when I tried, yani, oh my God. Guys, I went through the comment section. Let me tell you Maina. Let me tell you Maina. Mnajua sasa hii ni ile kitu huu inafanyanga like men wasi come out and kujiexpress, cause pale kwa comment section kila mtu alikuwa anasema hii ni ulevi, wewe umeelewa kama hujakula ndio maana.
Nitaua mtu because of my children. I'll fight. That's my blood. Mama yao hayuko.
Wengine wako kwa attention, wanasema huyu tumemzoea, ni attention seeker. But wewe mwenyewe what do you think? Ukijaribu kusikiza hiyo video, maoni yako ni gani? Tusemezana pale kwa comment section. Najua wengi wenu tutasikizana, kuna wenye watasema ni attention, kuna wenye watasema ni ulevi, kuna wenye watasema ni depression, but hiyo ni opinion yako. No judging. No judging. And guys, before we continue with this video, thank you so much guys for 8K subscribers, and thank you so so much for always coming to watch what I do. Guys, road to 10K subscribers. Pole pole tu tunafika hapa. So tuendelee kushare, tuendelee kusubscribe and also comment section, let's interact. And Mungu ataendelea kutu bless na pia God awa bless wenye mnajitolea mna watch. Yes. Hata watu wa negativity, negative comments, pia Mungu awa bless cause siku moja mtafunguka macho. Anyways, tunajua that yeah, Betty alikufa akaacha watoto wake wawili ambao ni watoto wa Kanyari biologically, and kutoka Betty Bayo apass, Kanyari amekuanga all the time akiongea about Betty, na watu wengi wamekuwa wakimpiga akimwambia bwana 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 Pastor Kanyari, kama unataka kuheal acha hii story. Wengine wanampa advice ya kama unataka kuheal haraka, just tafuta mtu mweke kwa ile nyumba, cause kama una bibi utashindanga kufikiria Betty. And there is one thing mi naonanga like Kanyari kwa mind yake alikuwa na ile mentality ya like one day Betty will come back to him, and that haiku happen. So wale bahati mbaya Betty akakuja akapass and all that, but akuja kupass already alikuwa ashapata mtu. So mi sijui ye kwa akili yake alikuwa anaonangaje atatoka kwa mzee tena amrudie or sielewangwi. Yeah, so tena amerudi tena ile story after kumetulia, amekuja kuanza kulilia pale kwa live on camera akisema God angemchukua mbele ya Betty. Betty amefanya, amemuimbia. Yeah, Betty alikuwa young, ameacha watoto wake. Like huyu mwanaume kitu anafikirianga sana na ile kitu naonanga like inampea stress ni vile wale watoto wanaishi. Like unajua maisha ya mtoto ni mama. Maisha ya mtoto bila mama ni struggle. Hata kama uko na baba ako responsible, bado kuna ile struggles, kuna zile struggles hapa na pale. And yeah, ni uchungu sana by the way. Kanyari alikuwa anapenda this lady, hata kama alitoka kaenda akaolewa, alikuwa anampenda zaidi zaidi zaidi. And wenye mnasema ni ulevi, inaweza kuwa, but for me, kulingana na vile hii story kutoka last year mwezi wa 11 hapo date 10, hiyo ni wale wakati Betty alikufa, and up to date, leo ni March, leo ni March, Kanyari bado anaongelelea kuhusu Betty. Like this guy maybe he's going through Something, eh? Maybe ako na depression na sisi hapa tunasema ni pombe. Juu most of the comments zinasema that alikuja kwa live akiwa mlevi. Mi sijui, hata walevi wanaonanga mbele pia. So maybe he's going through something and sisi tuko hapa. Nimesikia akisema that nyumba alinunua. So guys, hapo kwa nyumba yeye atatuambia wale watoto wataenda kuishi na nani pale kwa ile nyumba, ama wataenda na Tash, cause alishakuja akatuambia that yeye na Tash they are in good terms, they are good friends and all that. So maybe huenda wale watoto wataenda kuishi na Tash, of which hata wakiishi na Tash, Tash is a nice dad. Yeah. Tash amelea wale watoto vizuri sana. So hata wakiishi nao hakuna issue. Hakuna issue. But huyu mtu anapaswa aangaliliwe. But and also guys, hebu tuongelelea about issue watu wanasema ati Kanyari anapaswa awe mtu ndio hiyo kitu ya kushinda akifikiria Betty ishe. But guys, msha realize that ukiwa kama hujapona, like tuseme umepoteza like your partner and then umekimbilia tena umeenda umeoa, ati ndio zile ile kufikiria sana about the other partner ati iishe. Guys, most of the people wanafanyanga hivyo, unapatanga like wamebana na ile kitu kwenda kwa the next marriage. Maybe utakuwa unaona ule mtu afanye vile mwingine alikuwa anafanya, and hiyo ina lead to maybe hata separation sometimes. So inatakanga you take your time, heal, ndio mambo iendelee. Wacha niwape mfano like for Baba Talisha. Baba Talisha ukisikiza story yake, like alipotezanga bibi yake kitambo sana, and this guy amekuwa akiishi hivyo, and watu wamekuwa wakimpiga akijaribu kuongea kuhusu bibi yake, cause huyu jamaa alikuwa anashinda kuongelea bibi yake hiyo miaka yote, hiyo miaka yote watu wanamwambia utai heal, utai move on, wewe wachana na mtu alikufa. But guys, kama huja heal huwezi make a step, any step forward, huwezi. So alikaa mpaka akaheal, like huyu jamaa amekawia eh? Mpaka saa hii ndio sasa at least ame feel like a relief and then akaenda akapata mtu. So maybe Kanyari akifanya hivyo, huyu ni mtu hawajakuwa akiishi pamoja, amekuja ameenda amemwachia watoto. To make the matter worse, watoto ni damu yake, so haiwezi wa neglect, so atakuwa kwa part kwa maisha ya wale watoto forever. So wenye mnasema oh, enda hoa hiyo kitu iishe, guys, mpaka I heal. Maybe alikuwa anapenda Betty zaidi zaidi ya vile sisi wenyewe tunadhanianga. So guys, maoni yenu ni gani pale kwa comment section? Make sure subscribe to this channel. Ya ndo ukuwa unapata uondo kitu ikihappen uko na kwanza una watch. So hiyo ndio ikue, make sure umeturn on the notification bell. Tuendelee kusubscribe and thank you so much guys for 8K subscribers. Mungu awa bless and I appreciate you so so much. Yes, sio rahisi guys, taking your time kukuja kuwatch, mna share, mna comment. Oh. Thank you so much and let's meet on our next video. Yes, so